Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mbiu Wikendi. Wazazi kote nchini wanaitaka serikali kuwapa muda wa miezi miwili baada ya shule kufunguliwa mwezi Januari ili wajipange kwa ajili ya kulipa madeni ya karo wanayodaiwa. Hoja hiyo ni mojawapo ya kauli zilizoafikiwa kwenye kongamano la viongozi wa chama cha wazazi nchini lililofanyika mjini Naivasha. Mwenyekiti wa chama hicho Nicholas Mayo amekariri haja ya shule kufunguliwa mwezi Januari ili kupunguza visa vya wasichana kupachikwa mimba na kuozwa mapema.
Kongamano hilo lililowaleta pamoja viongozi wa chama cha wazazi kutoka kaunti zote 47 lilifanyika kukisalia mwezi mmoja tu shule zifunguliwe mwezi Januari mwakani. Hoja kuu kwenye maazimio ya kongamano lililochukua siku tatu ikawa mzigo wa karo.
Very much aware that the calendar starting 4th January will be a second term for us. So we are treating it as if a parent had paid full fees for 2020 first term, we'll only pay second term fees in January and third term fees because we had cleared first term fees.
Mbali na ombi hilo maalum kuhusu madeni ya karo, walipinga jaribio lolote la kuongeza karo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
And I speak on behalf of 10 million plus parents who are at home. Yes. So we are totally against the increase of university fees as a parent body.
If this were to be as is proposed, it would be so painful and it would crush the millions of dreams of our young people who are already in college, in the university, who hope to join university in the future.
Msimamo wa wazazi unajiri baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha na katibu mwandamizi kwenye wizara hiyo Zack Kinuthia kusisitiza kwamba nyongeza ya karo kwa vyuo vikuu itafanyika tu baada ya majadiliano.
This is insensitive. And I'm speaking as a government officer who is young and who has recently felt the pain of even 2,000 shillings being added on school fees.
This has been tried before, and as far as I remember during my time, it ended with a lot of destruction of university property because the students just said no. So we need to engage them and involve them in the process.
Msukumo wa chama cha wazazi kutaka shule zifunguliwe unatokana na ongezeko la visa vya wasichana kupachikwa mimba na kuozwa kwa lazima. Shule zinatarajiwa kufunguliwa tarehe 4 mwezi Januari baada ya kufungwa kuanzia mwezi Machi tarehe 15. Kwa sasa ni wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 ndio wanaoendelea na masomo yao. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo masuala ya elimu, tuelekee Pwani ambapo msafara wa jeshi la nzige limevamia maeneo kadhaa katika kaunti ya Kilifi wanaoendelea kuharibu mimea na mazao katika magatuzi madogo ya Magarini, Ganze, Kilifi Kusini, Kaloleni na Malindi. Mamia ya wakulima sasa wanakadiria hasara mazao yao huku wakitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati ili kuzuia hatari ya uhaba wa chakula. Hadi sasa makundi matano yametumwa katika wadi 35 ili kukadiria hali kabla ya kuja na mkakati wa kudhibiti hali. Ila katika maeneo hayo wenyeji wamechukua fursa ya ujio wa nzige na sasa wanawakusanya kuwa chakula.
Vikara mzee mnaonana be hata idzulo.
Wasiwasi wangu ni kama chakula changu kitamalizika. Walianza na nyasi, lakini ninahofia wakimaliza hizi nyasi mahindi yangu wataingilia mahindi yangu na watanitia shidani, hata chakula sitapata.
Kufikia sasa tunaendelea bado kuwaona wakija na hatujui tutafanya nini, maana bado wanaendelea kuja, tunatujua hata tufanye nini sisi huku, maana mimea iko shambani kama hivi venye mnavyoona hapo, na bado anakula. Kwa hivyo sisi tunaomba msaada wa madawa.
In Kilifi County, this financial year, 2021, we are safe on food security because during COVID-19, we had a high acceleration of planting of many, we opened big farms of lands, especially for cassava. But you realize that if there's invasion of desert locusts, then all the gains are then watered down under the bridge. So we said now the best thing is to do surveillance and then to look at how we can be able to eliminate them very fast.
Mwaka jana kaunti ya Mombasa ilishuhudia maandamano ya miezi minne baina ya wanaharakati na wanasiasa ili kushinikiza serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Uchukuzi kubatilisha amri ya kuwalazimu wanabiashara kusafirisha mizigo yao kwa njia ya SGR. Ila baada ya serikali kuonekana ikilegea, shinikizo hizi ziliishia katika mahakama ya Mombasa na bunge la kitaifa kupitia mswada bungeni. Lakini kufikia sasa hali ikoje? Na je, serikali inanuia kulipa deni la SGR kivipi? Na je, tetesi kuwa bandari ya Mombasa huenda ikachukuliwa ni kweli? Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Tobias Chanji amefanya mahojiano na wadau kadhaa akiwemo mbunge wa Mvita ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa umma na ambayo imepewa majukumu ya kuchunguza mikataba hiyo.
Mapema mwezi Septemba mwaka jana, jiji la Mombasa lilishuhudia maandamano ya aina yake. Siku moja kwa juma ilitengwa kama ndio siku ya kuandamana, kauli mbiu ikiwa Okoa Mombasa. Wanaharakati na wanasiasa wachache tu walijumuika na wakazi katika kuishinikiza serikali ya kitaifa kubatilisha amri ya kuwalazimu wanabiashara kusafirisha mizigo yao kupitia reli ya kisasa au SGR. Jumla ya maandamano 15 yalitekelezwa na ilipobainika kuwa serikali haiteteleki, wanaharakati waliamua kuelekea mahakamani, huku mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir akiwasilisha mswada bungeni.
Because it is public knowledge that this particular has been suspended legally as it stands in this very house. But it is public notice that no one is allowed to continue the way they've always been using their trucks, and it is still continuing that they are being forced to use the SGR. So, Mr. Speaker, I'd like you to give a ruling on this matter.
Jambo ambalo litaweza kuathiri uchumi haswa wa sehemu ya Mombasa, Pwani na hata Kenya kwa jumla. Sisi tunazungumzia kujenga ajira na agizo hili linazungumzia kumaliza ajira ziliyoko hivi sasa.
Katika mahakama ya Mombasa, serikali ilipewa siku 180 kuainisha matakwa ya wananchi, lakini hili linaleta kizungumkuti cha kuwaridhisha Wakenya na vilevile kulipa deni. Wadau katika sekta ya utalii wakihoji kuwa mradi wa SGR umeimarisha uchumi wa pwani, haswa usafiri wa abiria.
For us, we are looking at it as an enabler for the economy. And anybody running the SGR or Madaraka Express, we've done a lot of, I mean, as a country, we've invested, actually over-invested, if anything. So the fact that we have SGR, it doesn't mean that somebody else is going to miss something. And I'm also happy that the Ministry of Transport have rescinded the initial directive that everyone has to transfer their containers as a must to use the SGR rather than considering also using trucks.
Lakini je, mbunge Nasiri ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya umma ya uwekezaji na aliyekuwa miongoni mwa waandamanaji ana ushauri upi?
Kwanza tunataka ya kuwa ikiwa mtu anataka kutumia reli, basi ile Railway Development Levy Fund iweze kupunguzwa, na wale ambao kwamba wanataka kutumia njia nyingine walikuwa wao wenyewe wamekubali na wakatoa rai ya kuwa wako tayari hata kama ni kulipa ada ndogo, ili ile ada ndogo iweze kutumika kulipa katika ile Railway Development Levy Fund. Na pia vile vile tumesema kwa zile ardhi zote ambazo kwamba ni za Kenya Railways Corporation. Right now katika mashirika Kenya nzima, shirika lenye ardhi zaidi katika Kenya hii ni Kenya Railways. So tunasema ya kuwa ni afadhali ile ardhi mapato yake ya kodi yatumike kuweza kulipa.
Anaongeza kuwa kwa sasa itabidi deni linalodaiwa Kenya na taifa la Uchina kuzungumziwa tena kwa lengo la kulipunguza.
Katika ile ripoti ya tuliweza kuhakikisha kwa imepitishwa, ni kwa ni sawa serikali warejee nyuma na wazungumze na serikali ya Uchina to renegotiate that debt. Ikiwa ni jambo ambalo kwamba sasa hivi tuko na mambo ya COVID, tuko na majanga kila aina, lazima ikiwa kitu hakiwezekani huwezi kukilazimisha chini ama ukilazimisha kipite kwenye koo.
Wasiwasi wa sasa hata hivyo ni ikiwa bandari ya Mombasa ilitumika kama dhamana na ikiwa inaweza twaliwa na taifa la Uchina.
Ripoti ambayo kwamba itakuja mbele ya kamati husika ambayo kwamba mkaguzi mkuu Auditor General ameweza kulitaja hilo jambo, na hiyo kamati Mpwani anaitwa Abdulswamad Sharif Nassir ndio mwenyekiti wa kamati hiyo.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, saratani ya shingo ya kizazi yani cervical cancer kwa Kiingereza ni aina ya saratani inayochangia vifo vya wanawake wengi duniani. Inakadiriwa kuwa asilimia 85 ya vifo hivi hutokea katika nchi zinazoendelea. Kwa mfano, nchini Tanzania inakadiriwa wanawake 9772 huugua saratani hii kila mwaka, huku zaidi ya wanawake 6695 hufariki. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya WHO ya mwaka 2018. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu kuhusu mapambano ya kukabiliana na saratani hiyo akiwa mjini Arusha.
Tumaini Kaaya ni mama wa watoto wawili. Amenusurika hatari iliyomkabili. Aligundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi miaka michache iliyopita kwa msaada wa EGPAF, shirika la kimataifa linalotekeleza mradi wa USAID Boresha Afya. Amepata usaidizi wa kitabibu. Sasa afya yake inaimarika.
Kwa sababu ingekuta sikupata uamko singepima, lakini nilipopata uamko nilijua tayari na viashiria vile vya kwanza tayari. Ingekuta nilijivunga hivi ningepata shida zaidi ya iliyokuwa nayo.
Katika jengo hili leo, ikiwa ni tarehe ya miadi, Tumaini anafanyiwa uchunguzi na Wilhelmina Mazige, muuguzi kituoni hapa Meru, kaskazini mashariki mwa Tanzania, kutathmini maendeleo yake ya kiafya. Kwa mujibu wa Mazige, saratani ya shingo ya kizazi siyo hukumu ya kifo.
Saratani ya mlango wa kizazi ikigundulika mapema inatibika. Kwa hiyo mimi nashauri tuendelee kuwahimiza hawa mama waweze kupima kwa wingi ili waweze kugundua tatizo mapema na matatizo yaweze kutibika mapema.
Saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na baadhi ya virusi vya Human Papilloma HPV, na baadhi ya tabia zinazochangia kuenea kwake ni ngono katika umri mdogo, huku wanaoishi na VVU wapo hatarini zaidi. Aidha, gharama za kumuuguza mgonjwa zinaweza kufikia dola za Kimarekani 2,000. Hivyo kituo hiki hapa Arusha kinahitaji nguvu ya wahisani kutoa huduma kwa wanawake na wasichana, lakini kipaumbele hapa ni kinga kabla ya tiba.
Katika programu zetu pia ni kupambana kutoa chanjo na kuhakikisha tunawafikia watoto wengi. Hiyo ni hatua mojawapo ya kukinga, kwa sababu tumeona kwenye matibabu kule ni gharama kubwa na mambo ni mengi sana.
Mwaka 2018 Tanzania ilitangaza kutoa chanjo ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi kwa wasichana takribani 600,000 walio na umri wa kati ya miaka 9 na 14, ikiwa ni chanjo endelevu. Hivyo wasio katika umri huo sharti kuchunguza afya na kuanza tiba mapema, kama alivyofanya Tumaini Kaaya ambaye sasa ana tumaini la kesho ya furaha. Rajab Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Naam, shukran Rajab Hassan kwa taarifa hiyo kuntu. Na mtazamaji, siku zote Waswahili wanasema watenda kazi hawakosi mazao. Mtazamaji wangu muungwana, usichoke kutenda kazi na kuachana hilo. Lakini mtazamaji, kwa mengi zaidi nitakuwa naungana nawe kwenye taarifa za KTN leo wikendi, na kama ilivyo ada siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika. Kwa heri.